Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi al-ali al-arfaqi wa jami'i al-ashiya'i wal mufarriqi dhi an-nami al-wasi'ati al-ghazirati wal hikami al-bahirati al-kathira. Thumma as-salatu ma'a as-salami daimi ala ar-rasul al-qurashi al-khatami wa alihi wa sahbihi al-abrari al-haidhi maratib al-fakhari. I'lam hudita anna afdal al-minan ilmun yuzilu shakka anka wad-darani wa yakshifu al-haqqa lidhil qulubi wa yusilu al-'abda ila al-matlubi. Fahris ala fahmika lilqawaidi jami'ati al-masaili ash-shawaridi litartaqi fil ilmi ghayra murtaqa wa taqtafi subula alladhi qad ufiqa. Wa hadhihi qawaidun nadhamtuha min kutubi ahli al-ilmi qad hasaltuha. Jazahum al-mawla 'azima al-ajri wal 'afwa ma'a ghufranihi wal birri. Wa niyatuna shartun lisairi al-amal biha as-salahu wal fasadu lil-amal. Ad-dinu mabniyun 'ala al-masalih fi jarbiha wad-dar'i lil-kaba'iri. Fa in tazahama 'adadu al-masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih, wa ضده التزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. قاعدة الشريعة التيسير في كل أمر نابه التأسيس. Wabasi, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote leo tumeweza kukutana tena kwa biidhnillahi katika darasa letu la Asmaul Ashiyai. Ndugu zangu katika imani ambao mwanifuatilia kwa muda huu kupitia katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Mafuraha TV, leo tupo katika mwendelezo wa darasa letu la Asmaul Ashiyai. Ndugu zangu, leo tupo hapa tena, tumeweka hadi kwamba kila siku tutasoma maneno matatu. Leo tutasoma neno moja ambalo linaelezea intikhabatul ammatu, uchaguzi mkuu. Leo tutasoma jingine, tutasoma marakidul iktirai, vituo vya kupigia kura kwa Kiarabu vinaitwaje? Tutasoma. Chengine tutasoma matokeo ya uchaguzi. Matokeo ya uchaguzi kwa Kiarabu yanaitwa Intikhabati. Leo ndio tutasoma maswali hayo tu basi, na iwe mwisho wa darasa letu. Kuwa na mimi, twende katika ubao ili niweze kukuelekeza baadhi ya maneno. Ubao wetu ndio huu kama unavyoona. Kichwa cha habari ndio kile kile, asmaul ashyai. Baada nipo na wanafunzi ambao ninafundisha hiki kipindi, nitatoa kwa sauti kubwa kabisa ili mpate faida nyinyi mnaosikia na hao wanafunzi waliokuwepo katika hili darasa. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Asmaul ashyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Marakizul iktirai,
Marakizul iqtirai,
marakizul iktirai,
Marakizul iqtirai,
vituo vya kupigia kura.
Vituo vya kupigia kura.
Intikhabatul ammatu,
Intikhabatul ammatu,
intikhabatul ammatu,
Intikhabatul ammatu,
uchaguzi mkuu.
Uchaguzi mkuu.
Nataijul intikhabati,
Nataijul intikhabati,
nataijul intikhabati,
Nataijul intikhabati,
matokeo ya uchaguzi.
Matokeo ya uchaguzi.
Asmaul ashyai,
Asmaul ashyai,
marakizul iktirai,
Marakizul iqtirai,
marakizul iktirai,
Marakizul iqtirai,
vituo vya kupigia kura.
Vituo vya kupigia kura.
Al-intikhabatul ammatu,
Al-intikhabatul ammatu,
uchaguzi mkuu.
Uchaguzi mkuu.
Nataijul intikhabati,
Nataijul intikhabati,
matokeo ya uchaguzi.
Matokeo ya uchaguzi.
Asmaul ashyai,
Asmaul ashyai,
marakizul iqtirai,
Marakizul iqtirai,
vituo vya kupigia kura.
Vituo vya kupigia kura.
Al-intikhabatul ammatu,
Al-intikhabatul ammatu,
uchaguzi mkuu.
Uchaguzi mkuu.
Nataijul intikhabati,
Nataijul intikhabati,
matokeo ya uchaguzi.
Matokeo ya uchaguzi.
Baada tunaelekea msimu huu kwenda kufanya uchaguzi, kuteua rais na baadhi ya watu wengine, ndio tumeweka ya maneno ili mtu asishindwe kusema uchaguzi mkuu. Basi utasema kusema uchaguzi mkuu, al-intikhabatu al-amma, uchaguzi mkuu. Sawa? Basi tusomeni kwa pamoja kwanza, mimi na nyinyi mwenyote. 1 2 3. Asmaul ashyai, marakizul iqtirai, al-intikhabatul ammatu, nataijul intikhabati. Mashaallah, tabarakallah. Umenielewa? Nashukuru kwa kunielewa kwangu, lakini kama kawaida yetu nitakuuliza maswali, naomba unijibu. Nitamwita mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. Wengine nyinyi mwakusamehe, ambao sio kuulizeni tutakuulizeni siku ijayo. Ale, njoo nikuulize swali hapa moja. Ale, nitaka nikuulize swali moja.
Nini maana ya al-intikhabatul ammatu?
Uchaguzi mkuu.
Kaka, mashaallah tabarakallah. Al-intikhabatul ammatu maana yake uchaguzi mkuu. Said, njoo nikuulize swali. Saidi, nini maana ya marakizul iqtirai?
Vituo vya kupigia kura.
Mashaallah tabarakallah. Ukisema marakizul iqtirai, ndugu yangu mtazamaji, ina maana ya vituo vya kupigia kura. Usaid, njoo malizia swali la mwisho. Useni, nini maana ya neno linalosema nataijul intikhabati?
Matokeo ya uchaguzi.
Sahihi. Mashaallah tabarakallah. Ukisema nataijul intikhabati ina maana ya matokeo ya uchaguzi. Nashukuru kwa kunielewa, lakini nakuomba zaidi kwa sababu darasa lililopita tulisoma baadhi ya maneno. Naomba nije kukuuliza ili iwe mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Said, katika somo lililopita tulisoma baadhi ya maneno ambayo yanayosema nitajie maana yake. Samaa maana yake phone. Lakini pia tulisoma jingine neno ambalo linaitwa shahid, maana yake nini?
Chaji.
Sahihi. Shahid maana yake chaji ya kuchajia simu na vingine. Lakini pia tulisoma neno jingine linalosema hatif.
Simu.
Sahihi. Mashaallah tabarakallah kaka. Hatif maana yake ni simu. Ndugu yangu katika imani, watazamaji wa chaneli hii yetu pendwa kabisa Mafuraha TV, leo darasa letu liishi hapa, tuwe kesho kukisikiliza kipindi chingine na mengine yatojia, lakini leo tuishie hapa. Tumesema kama kawaida yetu tunafundisha hili darasa kwa Kiarabu, lengo ujue Kiarabu au ujue baadhi ya maneno ambayo kwa Kiarabu yanavyoitwa. Kwa mfano kama intikhabatul amma, uchaguzi mkuu, uyajue, kwa sababu tumegundua watu wengi kabisa ukiwauliza maneno fulani yanaitwaje hawajui. Na kuahidi ndugu zangu mtazamaji, utajua Kiarabu kupitia chaneli yetu hii ya Mafuraha TV. Na kujua kwako Kiarabu ndo cheti tosha, hatoi cheti. Kujua kwako ndo cheti tosha. Qalilu mudabbaru na khairu min kathiri mubatharu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.